Unaitwa mndulele, mtunguja, una majina mengi sana kulingana na mahali ulipo, unaweza ukakuta jina lake ni aina fulani. Basi tuanze na tunda hili unaloliona mbele yako. Tiba yake kubwa, kwanza linazuia chuma ulete. Tunda hili endapo ukiwa ni mfanyabiashara, unaweza ukachukua ukaweka katika sanduku lako, basi hapo chuma ulete hatokanyaga kabisa. Na pia tunda hii ni booster kiboko sana. Ikiwa wewe mwanababa unahitaji kumpagawisha mke wako, basi nakupa siri hii. Chukua tunda hilo la ndulele lililoiva vizuri kabisa, likate vipande viwili, toa mbegu zake, paka kwenye uume wako. Baada ya nusu saa, mwandae mpenzi wako ama mke wako. Usifanye kwa mchepuko, kwa sababu atakapokung'ang'ania mimi sipo. Utafanya kupaka uume wako, then utaanza tendo la ndoa ama tendo husika. Nakwambia hivi, huyo mama raha ambayo ataisikia haijawahi kutokea. Basi tuendelee. Mti huu mizizi yake ni tiba kiboko sana ya wale wakina baba ambao wanasumbuliwa na ngiri. Utachukua mizizi yake utachanganya na mizizi ya mti unaitwa mkunde kunde, yaani mkunde pori. Utachukua mizizi hiyo utachanganya na mti mmoja unaitwa mbaazi, utachemsha kwa pamoja. Utakunywa dawa hiyo kikombe kimoja cha nusu lita asubuhi na jioni, yaani kutwa mara mbili. Utafanya zoezi hilo ndani ya siku 14. Tatizo lako la chango ama ngiri litakwisha kabisa. Na wewe pia mwenye mafua, utachukua tunda hili la ndulele, utakamulia majimaji yake katika pua, basi tatizo lako la mafua, hata yawe mafua makali kiasi gani, tatizo lako litakwisha kabisa. Nadhani kwa leo hizo zinatosha. Basi endelea kufollow na kushare, tuendelee kujifunza mengi zaidi. Ninawapenda.